Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo tutamalizia kuhusu sijda sahu na tutazungumza kuhusu hukumu ya kuleta sijda sahu kwa yule ambaye anaunganisha baina sala mbili. Kwa mfano, amesali ya dhuhuri na akasali la asr, kisha ikatokezea kusahau. Je, atasujudu kila sala au baada ya sala ya pili? Naam, jawabu la swala hili kuna khilafu. Yule ambaye yajma'u as-salataini, anakushanya sala mbili, je, atasjudu kila sala sijida yake? Insaha fihima, kama tasahau katika sala hizo. Wadhalika an yasjuda al-ula ba'da taslim, atapaswa kusujudu baada ya kutoa salamu, yaani sala ya kwanza. Insaha fiha, kama tasahau katika sala hiyo. Wakadhalika yafalu fi thaniya, na atafanya katika sala ya pili, yani ataleta sijida sahau yake mustaqil peke yake. Hii ni kauli. Kuna kauli ya pili nasema yasjudu lahuma jami'an ba'da thaniya, ataleta sijida mbili zote, yani mbili tu, baada thania, yani baada ya kusali sala ya pili. Kwa hivyo katika sala yake ya asr ambayo ndio sala yake ya pili, hapo ndio ataleta sijida sahau ikiwa amesahau katika sala iliyopita au sala la asr. Hii vile vile ni kauli, lakini kauli iliyokuwa sahihi na yenye usahihi zaidi ni kauli ya kwanza. Kila sala ikiwa imetokezea kusahau, basi ataleta sijida zake maalumu katika sala hiyo, na hiyo ndio kauli inategemea mbele mashekhe wetu na Sheikhuna Al-Qanubi, Sheikh wetu Sheikh Said Al-Qanubi anasema wa huwa sahihi, na kauli hiyo ndio iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo yule ambaye anakushanya dhuhuri na alasiri au anayakushanya maghrib na isha, ikija kutokezea kuleta sijida sahu kasahau ndani ya sala, basi ataleta kila sala sijida zake, magharibi sijida zake baada ya kumaliza salatu al-maghrib, na akiingia sala isha vile vile, ikiwa imetokezea baina sala hizo mbili. Na vile vile man nasiya, yote ambaye aliyosahau sujuda sahau, kuleta sijida hii ya sahau, basi wenye ilmu wanasema shuria lahu qada'uhu mata tadhakkarahu, atapaswa kuilipa sijida hiyo wakati wote atakapokumbuka, basi atazileta hizo sijida. Na wamesema kwamba min ghairi taqyidi dhalika bifaridhatin au nafila, bila kuimainisha lazima iwe fardhi au iwe sunna. Muhimu amesali sala yoyote na hakuleta sijida sahu, basi atapasa kuileta wakati anapokumbuka. Wallahu a'lamu ahkam.